Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nianze na kuipongeza CRDB kwa uamuzi huu ambao imeufikia, ambao sasa leo mchimbaji anakwenda kuaminika, anatambulika, lakini anaheshimika kwa kuweza kuonyesha namna ambavyo wanaweza kutoa mikopo. Wametoa elimu na baadhi ambao wamefudhu wamepata mkopo kama tulivyoona wa bilioni 10. Sasa basi ninaona kabisa jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan za kumkomboa na kumfanya mchimbaji mdogo kuwa bilionea mtarajiwa sasa zinakwenda kutimilika. Lakini pia ndoto za Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde za 2030 madini ni maisha na utajiri zinakwenda kudhihirika kupitia mikopo hii inayotolewa na mabenki. Wito wangu aidha maombi yangu kwa mabenki mengine yaweze kuiga mfano kutoka CRDB.
Kwanza kabisa nishukuru kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini. Hii kazi yake ndio ilikuwa kazi ya kwanza. Alitaka kuona wachimbaji wakiwa kwenye mwanga bora wa mitaji, na alikusanya mabenki, lakini leo benki ya CRDB imetimiza ahadi yake. Imeweza kutoa zaidi ya bilioni 10 mikopo kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo fursa ni nzuri, tuwashukuru CRDB kwa upendo wao na kwa kumwenzi mama yetu kipenzi chetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Unawaambiaje wachimbaji wadogo?
Naambia wachimbaji wadogo tuchimbe vizuri, tuwe waaminifu, tutakapopewa mikopo basi tuweze kurejesha kwa muda mwafaka na tuifanyie kazi ile tunayokwenda kuiombea.
Kwanza kabisa tuwapongeze CRDB kwa maono makubwa, lakini vile vile kwa kukubali wazo la Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde. Lakini pongeza pekee zimwendee Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa kuiona hiyo changamoto ambayo wachimbaji walikuwa nayo ya ukosefu wa mitaji na kukubali kuwashawishi mabenki, na CRDB imejitokeza kukubali kutoa mikopo kwa wachimbaji. Faida itakuwa ni kubwa, sababu kwenye uchimbaji kitu pekee ukiacha kwamba kuwa na rasilimali ya madini, unahitajika uwe na mtaji wa fedha. Kwa hiyo na watu wengi hawatuna mitaji. Kwa hiyo benki kama benki ikikubali kutoa mtaji, ina maana inakuwa imeshachangia karibia 80% kwenye uendeshaji wa mradi. Kwa hiyo tunawapongeza sana benki kwa kukubali kutoa hiyo mitaji na kuwanufaisha Watanzania.
Kwa kweli hii ni fursa kubwa sana ambayo tumeipata, na kwa kipindi kirefu kwa kweli tulikuwa tunaomba sana, tunatamani itokee, ilichelewa, lakini kwa sasa hivi tunafurahi kwamba tupo katika wakati mzuri sana. Mimi binafsi nimefanya utafiti maeneo mengi, nikagundua wapo watu wengi sana wanaona ugumu wa kazi hii kwa sababu ya kukosa sapoti ndogo tu ambayo kama ingetokea basi wangeweza kufanya uzalishaji ambapo serikali ingepata mapato makubwa zaidi, lakini nao pia wangejiinua kiuchumi. Kwa hiyo inapotokea fursa imekuja yenyewe kama hivi, tunashukuru sana serikali, tunampongeza sana waziri wetu Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde kwa kulisimamia hili, kwa sababu alipoingia tu wizarani, cha kwanza alitaka kujua shida ni nini ambayo anaweza kaisolve kwa haraka ili iweze kusogeza shughuli za uchimbaji mdogo mdogo kwa Watanzania walio wengi. Akasema lazima akutane na watu wa mabenki, na ni kweli amefanya hivyo, na tumeona wamedeliver. Hivi tunavyozungumza wapo watu wameshaanza kupokea mikopo na wapo watu wengine wanakuja. Kwa hiyo tunafurahi sana kwa kweli, tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sisi kama Napolo Group of Companies ni miongoni mwa wanufaika wa mikopo ya CRDB kupitia tawi letu la Geita. Kama kampuni tumewekeza katika mkoa wa Shinyanga pamoja na mkoa wa Geita. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukitumia fursa hii za mikopo ambayo imekuwa ikitolewa na watu wa CRDB kwa lengo la kuongeza uzalishaji, kununua machines na mambo mengine kadha wa kadha, lakini pia kupata working capital kwa ajili ya kusaidia gharama za uendeshaji katika shughuli zetu. Kwa sisi tuwaombe pia benki zingine kuiga mfano wa CRDB wanayofanya, hususan katika masuala ya asset financing. Sisi kama wadau ambao tunahusika na masuala ya uchenjaji wa dhahabu, na tunakiri kwamba sekta ya madini inahitaji sana mtaji kwa lengo.